Hamisi Hamadi.
Mtazamaji, usiku mwingine tunakutana hapa ndani ya Nipashe na natumai kwamba huna neno popote ulipo. Karibu tukufahamishe mengi tu ambayo tumekuandalia kutoka maeneo mbalimbali, lakini kwanza tunaanza na yaliyomo.
Alafu wakati tulikuwa watu wa kwao walikuja kwa wingi, walikuwa wanapiga nduru hapo akilia mtu wao, lakini trailer naye katoka huko ika lose control na ikamaliza hao watu, ikagonga watu wote kwa mtaro.
Watu 15 wafariki kwenye ajali Webuye, sita wakiwa wa familia moja.
Alia kama mattress, mablanketi, kila kitu inaingia kwa maji. Hata hiyo mattress hata ukikauza inanuka sewage. So sina usaidizi, tunataka usaidizi.
Idadi ya waliofariki kwenye mafuriko yafikia 49, watu zaidi ya 2,000 wakiachwa bila makao huku wafanyabiashara wakikadiria hasara. Familia yazika shina la mti kuashiria mwili wa jamaa yao aliyefariki vitani Urusi, vijana 15 kutoka Transmara wakitoweka nchini humo.
Ni vile kwanza niliona watoto wengi, those special children wengi they are rejected.
Na kwenye Mwanamke Bomba tunamwangazia Anu Wamboi anayewapa matumaini watoto wenye ulemavu katika mtaa wa Molem hapa Nairobi. Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege, na leo hii tunaanza na taarifa za tanzia, kwani familia moja imewapoteza watu sita kwenye ajali ya jana usiku iliyotokea katika eneo la Malaha katika barabara ya Webuye kuelekea Kitale. Familia ya Ezekiel Sipala ilihusika kwenye ajali walipokuwa wamekwenda kushuhudia ajali nyingine ambapo pikipiki ziligongana barabarani. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Laura Otieno, jumla ya watu 15 waliaga dunia huku wengine 16 wakijeruhiwa.
Majonzi yametanda katika kijiji cha Malaha, kaunti ya Bungoma. Familia mbili zinaomboleza jamaa zao ambao ni miongoni mwa watu 15 waliofariki kutokana na ajali iliyotokea Jumatatu usiku katika barabara ya Kitale Webuye. Mauti iliwafikia watu hao walipokwenda kushuhudia ajali iliyokuwa imetokea katika barabara hiyo.
Kwa tu ameswali, amemaliza, amekunywa chai, ndiye anakula ile chakula tunaita futari. Hata yakuwa amemaliza kwa sahani ile tu kitonge ya kwanza hiyo, na akakimbia kwa barabara.
Watu sita, familia moja ambayo tulikuwa tunang'ang'ana kutoa kwa maji, sasa tumefiwa na watu sita kwa familia moja. Kwa jumla, the whole village we have lost like 9 people.
Kulingana na ripoti ya polisi, pikipiki mbili zilikuwa zimegongana katika eneo la Malaha mwendo wa saa 3 usiku Jumatatu. Hata hivyo, juhudi za kuwanusuru majeruhi ziligonga mwamba baada ya trela moja kukosa mwelekeo na kuwagonga wale waliokuwa wakiokoa wenzao kutoka msumeno wa mauti.
Huyo wa pikipiki naye vile alianguka, kuna Nissan ilimpitia akamalizia. Alafu wakati tulikuwa watu wa kwao walikuja kwa wingi, walikuwa wanapiga nduru hapo akilia mtu wao, lakini trailer naye katoka huko ika lose control na ikamaliza watu, ikagonga watu wote kwa mtaro.
Wakati matrela zilikuwa zinapita huko zikarudishwa zinapitia njia ya Kitale, watutengenezee matuta ama watutengenezee njia, maana hii njia itamaliza watu wengi.
Watu 10 walifariki papo hapo na wengine wakapelekwa hospitali ya kaunti ya Webuye.
Tuliweza kuokoa maisha ya watu 16. Watu watano walifariki wakipata matibabu hapa katika hospitali. Mmoja kati ya watano tulijaribu kumfanyia upasuaji lakini hatukufaulu, alifariki akipata hiyo huduma katika chumba cha upasuaji.
Miili hiyo imehifadhiwa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na rambirambi zetu kwa familia za waathiriwa. Mbali na hayo ni kwamba idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko ya Ijumaa iliyopita sasa imefikia 49 kote nchini. Ripoti hiyo ya maafisa wa usalama inajiri huku zaidi ya familia 2600 zikisalia bila makao kufuatia mafuriko ambayo pia yaliathiri vituo 16 vya polisi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gatete Njoroge, familia nyingine bado zinawatafuta jamaa zao ambao hawajulikani waliko hadi kufikia sasa.
Eneo la Kingston Industrial Area, Beatrice Nyanchama anasaidiwa na majirani kuondoa vifaa vyake ndani ya chumba chake. Nyanchama ni mmoja wa waathiriwa baada ya maji kufurika ndani ya nyumba yake.
Toka nje kuangalia tukapata maji imeshafika ni mingi. Tukarudi ndani tukatoa watoto nje, tukaanza tukapanda kwa stairs. Hata wenye tuliacha nyuma zetu tunapoenda kuwachukua mvua imesha wafika wasingo.
Mama ya watoto watatu anasema bado wanasubiri msaada wa serikali angalau kuanza upya maisha, kwani zaidi ya wakazi 200 hapa waliathirika na mafuriko.
Vitu ambao tunasalalia kama mattress, mablanketi, kila kitu inaingia kwa maji. Hata hiyo mattress hata ukikauza inanuka sewage. So sina usaidizi, tunataka usaidizi.
Kwa hiyo harakati kuna ukuta zilibomolewa za nyumba nyuma. Maji ilipita na ukuta ya nyuma yote ikaenda, vitu zenye zilikuwa kwa nyumba zote zikaenda. So tulikesha usiku kucha first floor.
Kampuni iliyo karibu na mtaa huu inakadiria hasara ya mamilioni. Gharika ya mvua iliharibu milango, mashine za kazi na bidhaa nyingine. Siku nne baada ya mafuriko bado hawajarejelea shughuli zao.
We are currently doing the cleanup. The process may take a week or so. The cleaning up, removing the garbage and all that. From there we will do the assessment to know the nature of the damage to the machines. So from our estimate, it may take around 6 months to restart these machines and to get raw materials.
Kwao tatizo hilo limechangiwa na wale wanaotupa taka na kuruhusiwa kujenga karibu na mto Ngong unaopita karibu na eneo hili. Kule Bomet, familia moja kutoka Motigo inaendelea kutafuta mwili wa mwana wao anayedaiwa kusombwa na maji akijaribu kuvuka mto Nyangores uliovunja kingo zake Ijumaa.
Jana na juzi madivers wamekuwa hapa wakimsakanya ndugu yetu, lakini hatujasaidika kwa sababu leo ndo tulikuwa tuna matumaini makubwa ya kwamba tutamwona na watatusaidia kumsakanya.
Mafuriko yaliyoshuhudiwa mzunguko wa Timol pia yalisababisha uharibifu wa mali ukiwemo mfereji huu wa maji ambao tangu Ijumaa bado haujatengenezwa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na huku hayo yakiarifiwa ni kwamba baadhi ya familia za waathiriwa mafuriko sasa zinadai kulipwa fidia, zikitilia shaka ahadi ya serikali kugharamia mazishi ya jamaa zao. Familia hizo zilifika katika hifadhi ya maiti ya City ambako uchunguzi wa maiti ulifanyika, zikilaumu serikali kwa kushindwa kulinda maisha ya jamaa zao, kama Franklin Wala anavyoeleza.
Jumanne kwenye hifadhi ya maiti ya City hapa Nairobi, familia 8 za watu waliofariki baada ya kusombwa na maji jijini Nairobi zilifika hapa kufuatilia uchunguzi wa maiti za jamaa zao. Familia zikisema ahadi ya serikali kulipia gharama za mochari na ada zingine zilikuwa tu ahadi tupu.
Sitaki vile naendelea kaa kwa mochari hapa, mimi naendelea kuwa na uchungu, naendelea kuumia. Sijui vile nitampeleka yeye afike aende azikwe. So naomba serikali awache kuongea, wa act. Tunaambiwa baada ya postmortem hata hizo bili wanasema wanalipa, tunaitishwa bili hapa, nataka tulipe. So wamesaidia sisi wapi?
Chochote kwa upande wa finance, nataka kama hata president ajitokeze aseme hawa familia wamepoteza wapendwa wao, wapewe fidia.
Baadhi ya familia zikisema ahadi za serikali haziwezi kuwarudishia jamaa zao.
Emergencies, floods, waambie Wakenya wamefail because already they have failed. Hata hakuna kitu watatufanyia saa hii kulipa bill, sijui kutu compensate, it won't do anything because it won't bring our loved ones back. The government has already failed. Sasa hata wakikuja mochari sijui hakuna kitu wanatusaidia.
Chumba cha maiti cha City kufika sasa kimepokea miili 24 ya waathiriwa wa mafuriko.
Miili 12 ikiwa bado haijatambulika.
Really, this is embarrassing. Na tunasema sisi tunataka kuwa Singapore. At Uhuru Park, CBD, Central Business District, hakuna sewage system. People are drowning. Ni kama yani watu wako ushago.
Yakijiri hayo, kunazo familia ambazo zingali zinawasaka wapendwa wao baada ya tukio hilo la Ijumaa.
Nilikuwa huku Sunday, nikaangalia mwili yenye nilionyeshwa, sikupata mtu wangu. Nimekuwa nikizunguka huku na huku. Naomba serikali, President wetu Ruto, toka nje na Sakaja, mtusaidie. Juu mko karibu kurudi hapa tena, mtatuhitaji tupate watu wetu. Kama wamekufa tuwapate, tuende tuzike mwili.
Alitoka Friday kuenda kazi, hakurudi kwa nyumba. Tumemtafuta kuanzia Saturday, Sunday na Monday, leo ni Tuesday. Tukimtafuta tu hatujai kumpata.
Kufika sasa Wakenya 49 wamepoteza maisha kutokana na mafuriko kuanzia Ijumaa. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Na mbali na hayo ya mafuriko ni kwamba Mahakama Kuu imetupilia mbali ombi la kutaka mfumo mpya wa faini za hapo kwa hapo kutoka kwa Halmashauri ya Usalama Barabarani NTSA kupigwa marufuku. Dereva Kennedy Maingi Mutwiri aliwasilisha kesi mahakamani akisema mfumo huo unaipa NTSA nguvu za kuwanyanyasa madereva barabarani. Hata hivyo, mkurugenzi wa NTSA Nashon Kondiwa ametetea mfumo huo akisema utasaidia kurejesha nidhamu barabarani, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Melita Oletenges.
Mfumo mpya wa kuwatoza faini madereva wanaopitisha kasi barabarani uliozinduliwa na NTSA Jumatatu umezua tetesi miongoni mwa madereva ambao wanadai kuwa faini zinazotozwa ni za juu na mfumo huo utawakandamiza. Dereva mmoja Kennedy Mainge Mutwiri aliwasilisha kesi mahakamani kutaka mfumo huo usitishwe kwa misingi kwamba ni kinyume na haki za kikatiba. Ombi lake hata hivyo limetupiliwa mbali. Mkurugenzi mkuu wa NTSA Nashon Kondiwa amesisitiza kwamba mfumo huo wa kutumia kamera kutathmini kasi ya gari na kuwatoza faini wale waliokiuka kiwango cha kasi papo hapo sio wa kukusanya pesa, bali kupambana na ufisadi na kuleta nidhamu barabarani.
There's a lot of negotiation when it comes to traffic violations, and it has been proven worldwide that the moment you make offenses and violations negotiable, you set the standard too low. Bringing certainty and deterrence to that process actually makes people behave.
Kondiwa anasema kwamba kamera hizo zitanakili wakati dereva alipitisha kiwango cha kasi barabarani na dereva kutumiwa picha iwapo kuna tetesi.
So we charge the vehicle owner. The vehicle owner will produce the driver because we believe no one can drive your vehicle without your consent. Definitely you must have given out the vehicle. So that is the concept.
Baadhi ya madereva wamelalamika kwamba katika baadhi ya barabara hakuna mabango ya kuonyesha bayana kiwango cha kasi na iwapo kamera hizo zitawekwa pasipo mabango hayo.
All the cameras that we are putting, we are making sure that it is accompanied by the right speed signs that is showing very clearly that this section of the road you are supposed to have this kind of speed. Of course, the speed zones depends on the design of the road and also on the land use around there.
Kondiwa amesisitiza kuwa kwa sasa Wakenya watatakiwa kulipa kupitia benki ya KCB hadi wakati ambapo mfumo huo utaeleweka zaidi na Wakenya na mifumo ingine ya kulipa faini kujumuishwa. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Familia zaidi zinaendelea kujitokeza kuelezea namna jamaa zao walivyouawa au kupotea baada ya kusafiri kuelekea nchini Urusi kwa ajira. Vijana wapatao 15 kutoka vijiji kadhaa vya eneo la Transmara wakiwa kati ya wale walioondoka nchini kupigana vita vya Urusi na hadi leo hawajulikani waliko. Katika eneo la Bonchari, kaunti ya Kisii, familia ya Clinton Nyapara aliyeripotiwa kuuawa akiwa vitani imeamua kuzika mti baada ya kukata tamaa ya kupata mwili wa jamaa yao. Mwanahabari wetu Crispin Otieno ana taarifa hiyo kwa kina.
Jumanne asubuhi katika kijiji cha Bomariba, maeneo ya Bonchari, kaunti ya Kisii. Hapa vijana wanaendelea kuchimba kaburi la Clinton Nyapara, kijana aliyeripotiwa kuuawa miezi miwili iliyopita nchini Ukraine baada ya kuhadaiwa kujiunga na kikosi cha Urusi. Huzuni hapa ni tele, wengi wakiwa wamelemewa na majonzi, kwani familia hii imeonekana kufika mwisho baada ya ngoja ngoja ya serikali kuleta mwili kuonekana kuambulia patupu. Wakiongozwa na wazee, wameamua kupanda mti maalum kwenye kaburi lililochimbiwa, wakiridhia kwamba hawataona tena mwili wake Nyapara.
Haya, tunaongoja. Haya, tukipika simu kuonjoke njoka misema ongoja ripoti mpaka miezi mbili imeisha. Sasa tukaamua kufanya hivi.
Badala ya huyu mtoto kupotea hivyo kama nyang'au ama kama afisi, hata ingawa huyu kijana alienda, aliacha uzao wake.
Hafla hiyo ya mazishi ikiashiria machungu ya kijana aliyetegemewa kubadili taswira nyumbani.
We consulted wazee as per Kisii culture who deliberately advised that no need of kungoja ngoja sana such that kama amekufa amekufa.
Zaidi ya kilomita 200 kutoka hapa, majonzi pia yametanda katika vijiji kadhaa Transmara, kijiji cha Nagwenya maeneo ya Kilgoris, kaunti ya Narok. Licha ya umbali wa eneo hili, tulivumilia ubovu wa barabara kwa saa kadhaa angalau kukutana na familia zilizowapoteza wapendwa wao. Japo kwa umbali utulivu na tukaribisha hapa. Usichokijua ni kwamba sakata ya usajili wa Wakenya kujiunga na wanajeshi wa Urusi imewapokonya vijana kadhaa hapa. Hapa tunakutana na familia tatu zilizowapoteza wapendwa wao zikijiliwaza hapa. Baadhi kwa mara ya kwanza ndio wanasikia taifa la Urusi na jinsi wapendwa wao walivyofika huko ingali ndoto kwao. Vijana Eric Korinko, Kevin Ledama Mopesi na Alfred Bet wote walitoka hapa kati ya mwezi Juni na Novemba mwaka jana kwa lengo la kubadili taswira nyumbani. Ila
Tunalia kabisa kwa watoto wetu wale wameenda. Tunalia kabisa watoto wetu wameenda kufa.
Viatu hivi vya Korinko ndivyo sasa vimesalia kama kumbukumbu kwa familia yake. Kwa familia ya Ledama uchungu ni ule ule. Kwa familia ya Alfred Bet, kijana wao ambaye aliwahi hudumu kama mwanajeshi pia alipotelea Urusi.
Huyu kijana wetu ni mdogo, hakuwa amekosa kazi area Kenya hii, lakini mwenye alimuita alimdanganya kuja tutafute kazi Nairobi, lakini mwisho ndio ya Russia.
Hatutani kama yeye bado ako live, na tunaomba serikali asaidie sisi, hasa president yetu William Ruto ang'ang'ane asaidie sisi.
Kwa sasa wanaishi tu kwa matumaini kwamba ipo siku watakutana na wapendwa wao hai au kupata miili yao. Bila shaka ni huzuni tele kwa familia hizi kutoka maeneo ya Transmara Mashariki, kwani hawakutarajia kwamba licha ya vijana wao kutoka vijijini wangeangamia kule maeneo ya Russia. Na sasa wanataka serikali kuingilia kati swala hili ili angalau miili yao iweze kurejeshwa nchini na waandae hafla ya heshima za mwisho. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Transmara Mashariki, Kaunti ya Narok.
Na tukigeukia masuala ya afya ni kwamba Waziri wa Afya Aden Duale amewahakikishia walimu kwamba wizara yake inashughulikia malalamishi yao kuhusu matatizo ya utumizi wa bima ya SHA. Waziri Duale amesema kwamba zaidi ya maafisa 400 wametumwa katika kaunti zote humu nchini kuangazia changamoto wanazopitia walimu kabla ya kuwasilisha ripoti. Walimu walikuwa wametishia kugoma wakisema SHA imekuwa ikiwatesa, kama Willy Lusige anavyoarifu.
Siku chache baada ya muungano wa walimu wa KUPPET kutishia kuanza mgomo ndani ya siku 7 wakilalamikia huduma duni kwenye bima ya afya ya SHA na kukosa kukidhi mahitaji yao, Wizara ya Afya ilifanya mkutano na viongozi wa KUPPET na kukubaliana hatua za kuboresha huduma kwa walimu ili kuepuka mgomo huo.
We have also agreed that the activation of joint committees To promote inclusive stakeholder participation and responsive service delivery at the grassroots, we have activated 47 county joint committees.
Waziri Duale akisema kamati hizo zitashughulikia malalamishi ya walimu katika kaunti zote. Pia maafisa 367 miongoni mwa maafisa 425 kutoka Wizara ya Afya na SHA tayari wametumwa mashinani kufuatilia changamoto za bima ya SHA.
These committees will be chaired by the Teacher Service Commission head of that county and will comprise of the SHA county manager and representative from KUPPET to facilitate structured dialogue, address emerging operational issues, and enhance communication with the beneficiaries.
Wizara ya Afya ikielezea kuwa licha ya bima ya SHA kutogharamia majeraha wanayopata walimu wakiwa kazini, TSC imeanza mazungumzo na Wizara ya Fedha ili kupata bajeti ya ziada kushughulikia huduma hiyo.
Teacher Service Commission and the Ministry of Health, we will support them. We will engage the National Treasury to create a separate budgetary allocation to cover these two other items.
Duale pia akisisitiza kuwa walimu wana haki ya kupata huduma za kujifungua bila malipo kupitia bima ya afya ya SHA, akisema yeyote atakayenyimwa huduma hiyo anapaswa kutoa taarifa mara moja.
We are now sure that with this kind of assurance, our teachers will have seamless engagement with the health facilities which we have.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba polisi katika kaunti ya Kakamega wanachunguza mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro aliyedaiwa kudungwa kisu na mwenzake ambaye baadaye alijitia kitanzi. Inaripotiwa kwamba miili ya wawili hao ilipatikana kwenye nyumba ya kupanga. Haya yanajiri huku mwanamume anayeshukiwa kumuua mamake katika kaunti ya Kericho akifikishwa mahakamani na kukabiliwa na mashtaka ya mauaji, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emily Chebet.
Julius Cheruiyot Chepkwony alifikishwa mbele ya hakimu Johnston Munguti katika mahakama ya Kericho kwa madai ya kumgonga mamake mzee akitumia gari la dadake lililoegeshwa nje ya nyumba yao.
Julius came, took the car, drove it towards the pathway and then reversed and made a U-turn and clearly went to grandma's door where she was. And you can tell that that was really intentional because after that he put parking and just left the car on and went away.
Mahakama hiyo iliamuru mshukiwa azuiliwe katika kituo cha polisi cha Sondu kwa siku 8 ili kuwapa wapelelezi nafasi ya kukamilisha uchunguzi wao.
If at the end of the 8 days you will not have completed the investigations, you have to produce the suspect for further directions by the court.
Alikuwa matriarch na ni mtu wa maana sana kwa jamii. So sisi tumekuja kuwakilisha watu wengi wenye wamebaki nyumbani. Tunasema tu pole kwa shosho na tunataka justice ikuwe delivered.
Katika kaunti ya Kakamega, maafisa wa polisi kutoka eneo bunge la Malava wameanzisha uchunguzi kufuatia mauaji ya mama mmoja katika kijiji cha Chombeli.
Kufika hapa kwa my sister nikapata ameuawa. Amelala hapo chini, damu iko kila mahali. Haswa hapa Lubao hatuna security ya kutosha. Si kisa ya kwanza kufanyika hapa mahali kwa my cousin, hata kwangu, kwa sababu we are neighbors, tumenunua kwa mtu mmoja. Kila wakati tunaibiwa, kila wakati tunavunjiwa nyumba.
Na vile tumeona mama ni kama amepigwa na kifaa butu akakufa. Nyumba haijachafuliwa. Kama kuna kitu imeibiwa labda ni TV. Vitu zote zilikuwa intact.
Na katika kaunti ya Kajiado, polisi katika eneo la Ilbesil wanachunguza mauaji ya mwanamke wa miaka 66 aliyekatwa kwa mapanga usiku wa manane nyumbani kwake katika mtaa wa Olepolos.
Nikakuta mama ameaga, mtoto yake amekatwa mkono, nikajaribu kupeleka hospitali. Sasa ule mama ameenda kakufia pale kwa hospitali, sasa kapeleka moshari.
Wakazi wa eneo hilo wamewataka polisi kuzingatia hali ya usalama. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Tunapata mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, kwani tunarejea na taarifa zaidi muda usiokuwa mrefu.
Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha yaliyojiri ni kwamba Rais William Ruto ametangaza kuundwa kwa kamati maalum ya watu 8 ya kutekeleza ushirikiano kati ya chama cha ODM na UDA na kusaidia kutekelezwa kwa ripoti ya ajenda 10 za ushirikiano wa vyama hivyo viwili. Akizungumza alipopokea ripoti hiyo hapa Nairobi, Rais Ruto pamoja na kinara wa ODM Dr. Oburu Oginga waliwashambulia wanaopinga ripoti hiyo wakisema itasaidia kuwaunganisha Wakenya, kama Emmanuel Too anavyoarifu.
Ripoti hiyo iliyokabidhiwa kinara wa chama cha UDA Rais William Ruto pamoja na kiongozi wa ODM Dr. Oburu Oginga katika kikao cha pamoja cha wabunge wa UDA na ODM KICC ilieleza hatua ambazo zilipigwa hadi sasa kutekeleza ajenda 10 muhimu zilizotiwa saini na Rais Ruto na aliyekuwa kinara wa ODM hayati Raila Odinga mwaka mmoja uliopita. Ripoti hiyo ikieleza kwamba serikali imetenga shilingi bilioni 2 za kuwafidia waliouawa na polisi katika maandamano, kupitisha sheria 3 kati ya 9 zilizopendekezwa katika ripoti ya NADCO na kupunguza matumizi serikalini. Ripoti hiyo ikipendekeza kuundwa kwa jopo maalum la wabunge na maseneta kuharakisha kupitishwa kwa miswada 6 iliyosalia kwa muda wa miezi 3 ijayo na kesi za ufisadi kuchunguzwa na kukamilika kwa muda wa miezi 6.
Because if broad-based decides, Parliament will decide. Is that true? Yes. Because we have the numbers to drive it through both houses of parliament.
The broad-based arrangement goes up to 2027.
Because we cannot then say between August and now what has happened to the implementation of the 10-point agenda. It is ongoing.
Kando na kubuniwa kwa kamati ya bunge, kamati nyingine ya watu 8 pia itaundwa itakayosaidia kutekeleza ushirikiano wa kisiasa kati ya ODM na UDA.
There will be a very, very prominent chapter on the role that the National Assembly and the Senate played to actualize the flagship projects of the broad-based administration.
Viongozi hao wawili wakiwakemea wanaopinga ripoti hiyo wakiongozwa na katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna aliyesusia mkutano wa Jumanne.
There are some people who want to appoint themselves supervisors as if we met the commitment to them. We did not make the commitment to them. We met the commitment to the people of Kenya.
Those who thought that who were saying that there is nothing absolutely which has been done on the 10-point agenda, shame on them.
Macho yote sasa atakuwa yanaelekezwa kwa utekelezwaji wa ripoti hiyo iliyofikishwa mbele ya wabunge wa UDA na ODM, huku jopo kazi ama kamati iliyoundwa kuunda ripoti hiyo ikiongezwa miezi 2 kutekeleza wajibu wake. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, KICC, Nairobi.
Ann Wambui Kimone anajulikana kama mlezi wa watoto wenye ulemavu, shughuli ambayo alianza wakati wa janga la korona. Ann ambaye ni mwalimu amekuwa wa matumaini kwa watoto wengi ambao wanamtegemea kwa masomo na mahitaji ya kimsingi katika eneo la Molem hapa jijini Nairobi. Swali ni je, ni kipi ambacho kilimsukuma kuchukua jukumu zito la ulezi huu na ni kipi ambacho kinampa nguvu ya kuendelea kila uchao? Tupate simulizi yake kwa kina katika makala yetu ya Mwanamke Bomba yanayofuata sasa.
Kwa majina naitwa Ann Wambui Kimone kutoka pande za Murang'a, lakini hapa ninaishi mahali kunaitwa Morem Dandora Baraka. Hii shule inaitwa Wise Kid Learning Center. It is a special school. Tulianza in the year 2020. Chanzo cha kuanza hii shule ni vile kwanza niliona watoto wengi, those special children, wengi they are rejected. Unapata wazazi wao wengi hawana uwezo na wengine hawataki kukaa na hawa watoto.
Sabuni na maji ndio tusipate jam.
Kwa saa hii niko na watoto 60, lakini nikipata uwezo nipate mahali pakubwa nitaendelea kuwachukua kwa sababu niko na hiyo upendo ya hao watoto.
Kuna street women wenye wanapata hawa watoto special, alafu wanaenda wanawatupa huko kwa barabara. Sasa mimi naendaga ninawachukua, sichagui, niko na agency zote kutoka mwezi moja, kutoka mwenye ako hata siku moja hadi miaka yote nachukua. Hata kama ni mtu mkubwa ninachukua, maana pia mimi niko mwalimu wa special na adult education. Kwa hivyo hata nipata mtu mzima pale na ni special na ako rejected, pia ninamchukua, ninamkaribisha kwa center yangu.
Like a fish.
Kitu ya kwanza huwa tunaenda kwa chief. Ukipatana na mtoto unaenda una report, unasema kuna mtoto umepata amedampiwa mahali fulani, unaenda unaongea na chief, anakupatia barua ya kuchukua wale watoto. Lakini unapata kama ni mzazi, wengine hawataki kuachilia wale watoto ama watu wa community. Tunapata hizo changamoto, hata utapigwa vita za mwili. Tunakosa pesa ya kununulia hawa watoto chakula, maguo na hata kuwapatia basic need. Unapata tuko na changamoto mingi, hata mahali pa kuweka ni padogo sana. Tunahitaji hata mattress, blanket, hatuna za kutosha. Hawa watoto hata wakikuja hapa, wengine tunakaa na wao hapa, wengine wanatolewa kutoka manyumbani wakiletwa. Sasa wenye ninakaa na wao, hawa watoto hawana maguo, hawana chakula, hawa watoto hata running materials hawana. Mahali hapa kwenye tuko, kama sasa msimu ya mvua tunapitia changamoto mingi, tunapata sasa kunanyesha, maji inaingia ndani. Na hapa ni rentals, hapa nimekoboa nini nyumba za mabati mabati, nimechanganyisha na tunapitia changamoto, tumechanganyisha na unapata hata kulipa hiyo rent ni gumu sana. Labda tunapata mtu mwenye atajitolea niletee hata kauga, hata kamuchere, hiyo ndio napikia hawa watoto. Juu sina uwezo hata kidogo.
I love you. You are my savior.
Kisema ni kulipisha, huwezi lipisha juu watoto wengi hapa ni wenye tunarokota kwa barabara. So hakuna vile unaweza lipisha. Unapata labda mwenye ameweka mtoto kwa nyumba ndiye atakuletea huyo mtoto akulipe kitu kidogo sana. Kitu yenye hata kulipa mwenye tunamchuga na yeye inakuwa ni gumu sana. So hao walimu na wanakuja ni ile kitu kidogo tunapata ndio tunashare, wengine wao ni volunteers. Unapata mtu ana volunteer lakini mwisho wa mwezi unasikia hata amefugiwa nyumba. So unapata hata ile mshahara anapewa kidogo haimutoshi. Advantage ni kuwa at least tuko na watoto tunachuga, haukui idle, kuna walimu wamepata kazi hapa, wanapata tu hiyo kitu kidogo. Sasa hiyo ndio naweza sema advantage, na ile kitu ilikuwa ndani yangu at least ilitimia ya kusaidia hawa watoto. Nikapata mahali pakubwa, nitaendelea kuchukua watoto, nitaendelea kuwakusanya kutoka kila mahali. Nikipata any support, hata nipate uwanja, nijengewe, nitapata mahali pa kuweka hawa watoto.
Ndio hiyo miguu ya cat.
Akikuwa mkubwa tumtupi tu, huwa tunamtafutia kosi fulani anafanya, alafu tunajua vile anajiendeleza.
Kinara wa DCP Rigathi Gachagua amekashifu ubomoaji unaotekelezwa katika sehemu mbalimbali hapa jijini, akiutaja kama ubaguzi wa wafanyabiashara wadogo. Gachagua kwenye kikao na wanahabari ameisuta serikali ya Rais Ruto akisema imekiuka ahadi zake za awali za kutowafurusha Wakenya wala wafanyabiashara kwa njia za kikatili. Ubomoaji huo umekuwa ukiendelea katika maeneo ya Githurai, Roysambu, Dandora na soko la Uhuru.
What is even more troubling is the glaring selectivity in the application of the demolition orders. While the government moves with remarkable speed and force against kiosks and small stores owned by struggling wananchi from the Mount Kenya region, other large and well-known establishments that sit on contested public land remain conspicuously untouched and rarely discussed in the same breath. Why can this remarkable government energy be used to unlock drainage in Nairobi and streamline disaster management in our cities? Selective enforcement undermines public trust.
Na katika spoti ni kwamba warsha ya mafunzo ya utambuzi wa vipaji vya soka imetua katika mji wa Kisumu kwa kundi la tatu nchini. Mafunzo mengine yamefanywa na makocha wanaoshughulikia timu za shule na vyuo vya kukuza talanta. Makocha kutoka eneo la Magharibi watakuwa Kisumu kwa siku tatu kwa mradi huu ambao unalenga kuimarisha utambuzi wa wachezaji. Huu ni mpaka mpya kwa shirikisho la soka humu nchini katika mpango wao wa kutafuta vipaji vya kandanda kote nchini.
So ndio revenge hawezi.
Once the good players, the talents are identified, occasionally they train together in those technical centers. So I think plans are at an advanced stage to have them put together before they are recruited or they join the national teams. At least they have been training together and they have played together.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi hatuna la kuongezea ila kusema asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama taarifa zetu. Naitwa Mwanahamisi Hamadi na kutakia usiku mwema. Kwa heri.